Hello, my name is Katharina. I'm from USA. I came here to work on my research on the impact of science education on African society. So, I hope I will have your cooperation.
Kwa yoyote mwenye swali anaweza kuuliza. Hawa watu wanatuonaga sample species sana yani. Nimesema kwa yoyote mwenye swali anaweza kuuliza.
Can I continue?
Yes, madam.
So I will be here for a couple of months participating in different activities and classes with you. My research is mostly based on observation.
Okay.
So anyone with a question?
How old are you?
I'm 21.
Ah, kumbe unanifaa kabisa. We bado mdogo sana, hivyo tutarudi wote Ulaya.
Excuse me, what do you say?
Madam, can I help you?
What do you mean?
I mean I want to help you.
Yeah, it's okay, take this, and each student should have a copy. Guys, this is a copy of my research definition and objectives. I want each one of you to have it, read it, and understand so as to make things easy for you to help me.
Teacher, tunaweza kumsaidia? Changamkieni fursa hiyo. Okay.
Hey, excuse me, do I know you?
Yes, we studied together in high school.
Jairus, if I'm not mistaken?
Yes.
Jairus, I'm glad to meet you again.
Jamani, na mimi
What?
Hamna, it's just you look cute. Tatizo ni kizungu, imekuwa shida sasa.
Jairus, can I talk to you after here?
Yes.
Okay, can I have your phone number?
Yeah, it's okay.
Okay, thank you.
Angalizo. Jumatano tunamaliza module, hivyo testi haiko mbali. Oya Frenki, vipi umemwona mtoto? Sio type zangu zile. Acha bwana, ina maana hujaona chochote pale kabisa? Ukweli ni kwamba pale naona visa ya kwenda Ulaya tu, labda kidogo na nywele. Da, yani mshikaji wangu mshenzi kweli wewe. Mi sina shobo na wazungu, usinilazimishe kukuongopea. Pale naona visa tu. Haya bwana, ila Jairus ana nyota kali. Sio nyota, ni watu wanajuana tu. Yaani ndio amshobokee vile, itakuwa alikuwa anampenda Jairus. Sijui na huwezi jua, je kama walikuwa ni wapenzi huko walipotoka. Du, Bahati sasa ni zamu yake. Mi hayo siyajui.
Jairus, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi nimekumisi tu mpenzi wangu. Haya mambo ya kukutana mwisho wa wiki hadi mwisho wa wiki yananiumiza kwa kweli.
Unajua tupo campus hapa, sio hostel wala kwako.
Najua hilo, ila kwani nani hajui kwamba wewe ni mpenzi wangu?
Acha zako basi.
Nimekumisi kweli Bahati.
Kuna kitu nataka kukwambia.
Hello, miss.
Hai, mambo?
I'm sorry I don't speak Swahili.
Oh, sawa.
I want to steal Jairus from you.
Okay, sawa, unaweza kwenda naye. Nakusubiri hapa.
I'm sorry Bahati, itabidi nisikupeleke hostel. Katarina ana shida, nataka nimsaidie.
Oho, kwa hiyo huwezi kunidrop faster mkaendelea na safari zenu?
Hapana, ana haraka ndio maana.
Sawa bwana, nitaenda kama nilivyozoea.
Hivi ulitaka kuniambia nini?
Sidhani kama nilichotaka kusema kina haraka kama safari ya Katarina.
He, yamekuwa hayo tena. Halo?
Halo, habari?
Sio nzuri, naongea na mama Bahati.
Ndiyo.
Mwenye hii namba sijui unamfahamu?
Ndiyo, kwani kuna nini?
Usipaniki mama, njoo hapa kituo cha polisi cha Central, tutakuelezea kila kitu.
Mungu wangu, afande, niambie tu.
We njoo mama, hata usiogope, hakuna chochote kibaya.
Sawa.
Karibu mama, tukuhudumie nini?
Nimepigiwa simu kwa namba ya mume wangu, nikaambiwa nije hapa.
Ah, kesi ya Afande Hamza hiyo. Hamza, njoo huku mtu wako kafika. Mama, karibu, mimi ndio Hamza. Sijui mwenye simu anaitwa nani?
Mume wangu
Sijui ni mume wako au la, nitajie tu majina yake kamili.
Emmanuel Kanet Nyange
Ndiyo mama, ni nani yako?
ni mume wangu wa ndoa.
Oo, pole sana mama.
Pole ya nini tena?
Ah, mama, tutakwambia kila kitu.
Yupo wapi kwanza mume wangu?
Mume wako hatupo naye hapa, yupo hospitali amelazwa.
Amelazwa tena? Afande, niambie kafanyaje na hapa mimi nafanya nini?
Kwa maelezo tuliyopewa mpaka saizi ni kwamba tulipigiwa simu tukaitwa Kihonda huko, ndio tulipomkuta mume wako amedondoka kazimia. Aliyepiga simu alimshtaki kwa kesi ya uvamizi, kwamba mume wako alienda kuvamia nyumba ya mwanamke mmoja anaitwa Doreen na kumkuta na mume wake na kuanzisha fujo akidai yule ni mke wake na mtoto wake.
Unasemaje afande?
Mwanamke yule alivyomkataa na kumuita chizi, basi mume wako akamchukua mtoto na kutaka kuondoka naye akidai ni wa kwake. Basi ndo yule mwanamke akapiga kelele ya mwizi na watu wakaja ili wampige, ila yeye akazidiwa na presha na kudondoka. Ndio wakatupigia polisi tuje tumchukue mhalifu wetu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mume wangu ana kesi?
Ndiyo, ana kesi ya uvamizi na kufanya fujo kwa watu.
Mungu huyu.
Je, una maelezo yoyote unataka kushare na sisi?
Sina.
Je, mume wako ana tabia ya wizi na uvamizi au ulishawahi kuletewa na mtu mwingine mashtaka ya namna hii?
Hapana afande.
Je, mume wako amewahi kuugua akili au ana matatizo ya akili?
Hapana.
Una watoto naye?
Ndiyo, tuna mtoto mmoja.
Na ndoa yenu ni ya aina gani?
Ndoa yetu ni ya kiserikali.
Sasa kama wewe ni mke wake wa ndoa, mbona ameenda kung'ang'ania mwanamke mwingine huko? Au unajua kwamba ana mwanamke mwingine?
Afande, majibu mengine atajibu yeye mwenyewe akiamka. Mimi naomba unipeleke au nielekeze alipo nikamuone.
Haya maswali tunakuuliza ili tujue jinsi ya kumsaidia mume wako.
Mimi sina cha kujibu, mengine utamuuliza mwenyewe akiamka.
Okay, subiri kidogo tutoke wote twende tukamuone huko hospitali anaendeleaje.
Haina shida, nipo nje nimekaa.
Sawa mama.
Kweli malipo ni duniani, hela ni mahesabu tu.
Mama, twende.
Nimekuja na gari yangu, niiache au niwafuate nyuma?
Basi kama ni hivyo itakuwa vizuri. Hii ya kwetu ilikuwa inatupitisha tu, lakini inaenda huko shambani kwenye kesi nyingine. Ni vyema tukaenda na ya kwako.
Sawa, twende ile pale.
Mama, mbona mnaonyesha mna maisha mazuri tu kwa kuangalia haraka haraka? Inakuwaje mume wako akabiliwe na kesi kama hii? Hapa kati kuna tatizo gani?
Baba, ndio maana nakwambia sielewi. Tumwache mwenyewe amke ajibu mashtaka yake, sababu nachanganyikiwa.
Oh, sawa, lakini tunaweza tukayaongea tukafunga kesi.
Hamna kufunga kesi, mwache huyo mgonjwa amke ajibu mashtaka yake, na huyo aliyefungua kesi alete ushahidi wake, wataifunga wenyewe wawili.
Sawa, kama ndiyo maamuzi yako, ila haya mambo yanaweza kufupishwa yasiwe makubwa.
Nimesema hivi, hamna kufunga kesi na kila kitu kiende kama kinavyostahiki.